Kati za sasa, taasisi za ndoa hazipewi heshima kama ilivyokuwa zamani, bali kinachoonekana imegeuka kuwa shubiri, jambo ambalo limeonekana kuanza kutisha watu wengi kuingia huko. Hii inatokana na sababu mbalimbali, miongoni mwake ni maadili kuporomoka katika jamii.
Yamepungua, watu wengi wanatafuta shortcuts, yaani anatafuta tu shortcut ya kuoa hivi, lakini ukweli ni kwamba ukisoma tangu mwanzo wa wazazi wetu wa kwanza kibibilia, walikuwa ni watu wa ndoa, zilikuwa zinapewa idhini ya wazazi, idhini ya kisheria ilikuwepo pale. Kwa hiyo hivyo, lakini leo watu wameamua kufanya wanachofanya ili mradi tu watimize matakwa ya nafsi zao.
Jukumu sasa la kuelimisha watu kwamba hata kama kule kuisajili ndoa kisheria kupitia RITA haimo katika nguzo tano za kuthibitisha ndoa, lakini kinchi na kisheria zake nchi na kutokana na mafungamano ya kijamii, kumbe inaweza kutokea siku moja watu wakaachana, na kabla ya kuachana watu wanapitiana mahakamani. Basi ni muhimu sasa tusajili ndoa zetu.
Zipo sababu nyingine zinazotajwa, achilia mbali sababu za kidini, huku mapendekezo ya suluhisho yakitolewa.
Kuna utandawazi by the way, si ndio? Kila kukicha tunasikia taarifa mbalimbali kuhusiana na changamoto za ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utandawazi kwa namna moja au nyingine umepelekea kwa kiasi kikubwa ongezeko la watu kutoingia kwenye nini? Kwenye ndoa, kutokana kwamba changamoto nyingi zinaripotiwa, kwamba watu wengi wanaripoti changamoto za kupeana taraka, changamoto za unyanyasaji, ukatili ambao unaendelea ndani ya ndoa. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambayo inapelekea kwa nini sasa hivi kumekuwa kuna wimbi dogo la watu ambao wanafanyaje, wanaingia kwenye ndoa. Naam.
Lakini pia kingine ni kubebeana. Unajua kuna tofauti ya kuvumilia na kubebeana madhaifu. Kwa tunahimizwa kwenye upendo. Maandiko anasema upendo na sitiri wingi wa dhambi, lakini upendo huvumilia yote. Kwa hiyo haya tukiyaona kwenye maandiko ya vitabu vitakatifu, kwa maana ya Biblia na Qur'ani, tukifundishwa na viongozi wetu wa dini na wao wenyewe wakawa kielelezo, tutapunguza na tutakuja kuwa na ndoa bora na imara. Na msingi wa ndoa ukiharibika, hata taifa litakosa watu imara.
Aidha, kutokana na ripoti hii inayoonyesha idadi ndogo ya ndoa zilizosajiliwa, jamii inashauriwa kurudi kwenye maadili kama ilivyokuwa zamani kwa ustawi wa familia. Tumie Omari, Azam News, Dar es Salaam.